Pasi mingi mingi, pasi milioni nje uwanja wa Lake Tanganyika. Mapema tu hivi leo kipute wenyewe wanajiita mapigo na mwendo. Vipi kwanza?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga chia wale yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Nikiwa kama balozi wa Grand Kia Tanzania Limited nipo Kigoma wanasema mwisho wa reli.
Kigoma wamekupokea vizuri?
Sana sana sana, tumekutana na mzee wetu mkarimu sana. Mzee wetu mkarimu sana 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 sana.
Sana sana. Tuambie namna ambavyo mnakwenda leo kuvaana dhidi ya Mashujaa. So mchezo leo Kigoma hapa, mara ya mwisho kuja hapa mliondoka na kombe la FA hapa.
Kama kawaida, kama nilivyokuambia mzee wetu katupokea vizuri sana, Papa Kaifu, mtu mwenye busara zake. Na kama jana uliona tukopo kwenye tawi la Shomari Kapombe, na leo nilikwenda, si unajua kesho miaka 11 na Jumapili na miezi 8, 11, miaka 11 na miezi 8 na Jumapili ya pili nimeenda kuangalia kanisa ambalo nitaingia kesho, mitaa mitaa, mwanga mwanga kule kwa chini namna hii. Nimekwenda nimekuta kanisa moja Mama Bikira Maria, Bikira Maria mshindanaji.
Mshindanaji hilo kesho mapema hiyo, kabla kuanza safari ya kwenda Tabora.
Nimefarijika, nimefurahi. Kesho ndio maana yake, unajua mimi muumini Mkatoliki yule mwenye kuifuatilia ile kisawa sawa.
Lialia
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema. Target yetu tumekuja kupata alama 3 kwa Kigoma, alama 3 zingine Tabora, zingine tena
Azam.
na Azam, hatujui tutacheza wapi, lakini na sisi tunaweza kwenda kuchezea Mwanza alafu tukarudi tena Mwanza.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo awali yote kwa yote target yetu ni alama 12. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, afya tele, ishara Mwenyezi Mungu atatupa neema, atatupa faraja. Kakako nipo ndugu yako balozi wa Grant.
Mapigo na mwendo wametangaza kwamba wanataka kufufukia kwa mnyama.
Hatukatazi, hatukatai, lakini Simba si ni timu kubwa, mechi itakuwa tafu, nzito. Najua mashujaa watataka kuja kujitutumua, na sio mashujaa, timu nyingi zinapocheza na Simba inataka zijitutumue, zijiamshe, lakini Simba ni timu kubwa sana sana Afrika kwa ujumla na barani Afrika kwa ujumla na duniani kwa vile, wote wote wanajua Simba ni timu gani.
Zijiamshe amshe. Sawa sawa.
Awali yote kwanza naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na afya tele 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 tele. Na imani tutapata alama 3 pasi na shaka. Ukubwa wa Simba uko pale pale, tunajua hatudharau miguu ya kuku kwa maana ndio inabeba kitoweo, kwa sababu tukiwadharau hawa watu watafanya sherehe. Kwa hiyo sisi target yetu tukimweka Mungu wetu mbele, inshallah tutapata alama 3 safi. Nia tunayo, uwezo tunayo, sababu tunayo, tuna kikosi kizuri, kikosi kimeeleweka. Na kama unavyoelewa kikosi tayari kishakuwa katika ile slogan ile ya nguvu moja, haina kaukankuvae kwamba huyu si hayupo, huyu hayupo.
Huyu hayupo, huyu yupo pale. Mwamba Lusaka amerejea bwana.
Hamna. Ni mchezaji wetu bado yupo Simba Sports. Mengine tunawachia viongozi wetu. Sisi tunaletewa Simba Sports, kazi yetu sisi ni kusupport tu wachezaji wetu, ndo kazi yetu kubwa sana hiyo.
Sawa sawa.
Haya mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ndo anajua.
Kwa kile ambacho mnakwenda kukutana nacho, hususan namna ambavyo matokeo ya jana yalivyowafurahisha kwenye hiki ambacho maana mnapunguza kidogo lile gap pale kama mtapata matokeo leo.
Ndio hivyo tayari ishaanza. Makosa ya kibinadamu ndio yameanza.
Yani ligi imeanza na makosa yameanza.
Tayari makosa ya kibinadamu yameanza, tumeona. Ndio maana natuambia wana Simba zangu, sisi tuendekeze dua na sala. Haya mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi hatutaki kubebwa kwenye timu yote tutakayecheza naye. Tunataka tuchezeshe kihaki. Tukifungwa kweli tufungwe goli la haki. So tukifungwa tena tuonekane kama tunabebwa, hiyo haipendezi wala haisui. Yani itakuwa tunapata dhambi kubwa sana, na sisi hatutaki kupata dhambi hii 20 na 24 tukiongozwa na Benchika Baba Olochu.
Baba Orochi.
Kocha mwenye uwezo wa hali ya juu, fundi kweli kweli yule.
Mtaalamu wa kazi.
Ndio maana yake.
Ameongeza vitu pale wakina Pa Omar Jobe, wakina Michael hatari.
Omar Jobe, kuna Fred yule.
Fred Michael funga funga.
Na tunapigana na wanajeshi leo. Sije ukashangaa leo baadaye nikampa jina la B52, silaha moja Kimarekani. Kati ya mmoja hapo kama sio Fred
Au Pa Omar mmoja anaweza akachukua jina fulani la silaha Kimarekani hiyo.
Jobe. Marekani sisi tuna Jobe. Hatuna Jobu, tuna Jobe.
Jobe. Sio Jobe.
Usichanganye bwana, usichanganye.
Havichanganyiki hivi.
Tofauti. Tofauti mbingu na ardhi.
Bwana, neno lako la mwisho pasi milioni.
Dua na sala ndo kila kitu, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka na yote. Si wengine tuendelee kuisupport kama ndugu zangu wengine kina Mao Kigamboni na wengine Ajabu Hamisi. Dua wao waendekeze sana sana na sala, basi inshallah tutafanikiwa Pasi na shaka aina yote kakangu, nipo balozi wa Grant Care Tanzania Limited au wengine wote walikubakia Tanzania yote, Afrika Mashariki na Kati kote. Sana sana wao ni dua, tuna sala basi inshallah tutafanikiwa pasi na shaka aina yote kakangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja mshamba ele.
Sawa sawa.